Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Leo imekuwa siku nzuri sana, tumehudhuria nyumbani kwa Zuchu na leo kulikuwa na mkesha bana wa Haunizidi, na Zuchu ana albamu yake mpya Peace and Money, amani na pesa. So tuko naye hapa. Hongera sana. Hivi hivi tukuite princess au malkia?
Asante, asante sana. Ah, mimi kusema za ukweli niiteni tu Zuchu, inatosha.
Zuchu.
Eh, Zuchu.
Utaki hayo mambo ya princess malkia.
Ah, ina
Nataka tukuite princess kwa sababu ni mtoto wa malkia.
ah, asante lakini Zuchu linatosha.
Ninatosha.
Mm.
Hongera sana kwa album.
Asante sana.
Nyimbo 13, right?
Nyimbo 13, yeah.
Mimi Lullaby ni my favorite. To be honest.
Me too.
You too?
One of my favorites.
Wow, Lullaby ni noma kabisa kwangu.
Yeah. Thank you so much.
Umechanganya ladha tofauti tofauti. Umeenda international, umerudi local, umewapa wale wanaopenda ngoma za kawaida R&B, umewapa amapiano wanayotaka. Nini ambacho ulikuwa unakizingatia sana?
To be honest, kama unavyosema kumzingatia kila mshabiki wangu. Akiingia kwenye album asikose ladha, asiboreke, aseme ah, mi sipendi nyimbo za R&B akutane na singeli. Mi sipendi singeli akutane na R&B. Ushafahamu? Kwa hiyo iko tu kuridhisha kila mteja wangu, kwa sababu naamini watu wanaenda kwa hatua, wengine wamenijua juzi, wengine wamenijua toka I am Zuchu. Kwa hiyo ndo maana unakuta pale kuna Nimechoka by Buda, unakuta kuna Lollipop, mambo kama ya Kiafrika Afrika, unakuta kuna Lullaby imekaa totally watu wa nje kidogo. Kwa hiyo nimejaribu tu kumjali kila mshabiki anayenijua toka zamani na anayenijua sasa hivi, akiingia asikose cha kusikiliza.
Nikisikiliza album sipati majibu ya kwamba imetengenezwa hivi karibuni. Thank you, thank you. Sipati majibu ya kwamba imetengenezwa hivi karibuni. Imekuchukua muda gani mpaka kuja na album?
Kusema za ukweli, album ilitakiwa itoke toka mwaka jana, lakini unajua yani msanii unakuwa una vitu vingi. Niseme tu watu walioachia album niwape pongezi. Kuandaa album ni kitu kigumu, kwa sababu ukiachia tu wewe kurekodi, kuna zile collab za wasanii wenzako kuzisubiria ambazo hujui timing yake inakuwaje. Mimi kuna nyimbo nyingine ambazo mpaka nimechoka kuzisubiria, imebidi tu nitoe hizo zilizokuwepo. So imenichukua tuseme miaka 2 kuandaa album. Na unajua along the process unarekodi na nyimbo nyingine, kwa kuchagua pia inakuja kuwa ngumu. Bado mastering, mzigo mzima alikuwa nao Liza na ana kazi zingine za taasisi na za watu wa nje ya taasisi, kwa kufanya mastering na mixing iishe, kila nyimbo muikague sound iko sawa, bado ngumu pia. Kwa it takes a long time, to be honest with you. Mi watu wenye album mbili tatu sijui wanawezaje, lakini along the process unatakiwa tu, mi nadhani kwa msanii ambaye hajawahi kutoa album, no rush, usiwe na haraka. Nyimbo unazorekodi mwaka huu zihifadhi, sio lazima zitoke zote. Mwakani unakusanya na ambazo umerekodi kipindi hiko, you get an album here.
Unajiona kutoa album nyingine kwa muda gani?
I think after like one year nitatoa, kwa sababu nina nyimbo nyingi sana ndani na zisipotoka in collection, yani zitakufa. Ushafahamu, kwa sababu mziki unabadilika haraka sana. Unaelewa? Kwa hiyo yani hata mi nashangaa kuna nyimbo nyingine nilikuwa nahisi zitapitwa na wakati, lakini mziki unajua art creativity never gets out of fashion wanasema. So nashukuru, lakini hata after one year. Kwa mwakani labda nitapumzika kwa sababu mwakani kuna vitu vingi, makampeni manini, afu mwaka ujao nitaachia album nyingine.
Okay.
But mwakani I'm thinking of releasing maybe an EP. Kama safari yangu ya kufika Afrika itakuwa imeenda ninavyotarajia, then pale katikati nataka nijiintroduce kwa mashabiki ambao watakuwa Afrika, na plani yangu ni kushirikisha wasanii mbalimbali kutoka ndani ya Afrika. So mwakani I think I will have an EP.
Okay.
Sijajua lini, lakini after album nimeshai promote ishafika somewhere ninapopataka, then we are gonna get an EP from me. Hata kama ikiwa ni mwisho wa mwaka mwakani, but after one year maybe another album, yeah.
H the Band wako kwenye album yako ni moja kati ya watu hatujawahi kutarajia utawashiriki.
Kweli. I really love them.
Yeah.
Na Tinini nimeipangia mpango tofauti sana kusema za ukweli. Ndio maana namalizana na haya makelele na nini ili nianze kuipromote Tinini peke yake. To be honest, nyimbo yao ya El Shaddai
El Shaddai.
sijawahi kuichoka.
Na ndio ile ilisababisha upate collab ile ya?
I remember, yani mpaka leo nikiingia gym nyimbo yangu masikioni, El Shaddai, uko na vile minadai, ni wewe tu. I love the song. Kwa those guys are very talented.
Nikasema hawa lazima nifanye nao kitu. Kusema za ukweli wako very talented na kitu alichokifanya kwenye Tini ni mimi mwenyewe, yani I was amazed yani. So shout outs to my brothers, wamefanya kazi nzuri sana na nimefurahi sana.
For real, for real. Oh, yeah. Leo tumekesha hapa kwa ajili ya Haunizidi.
I know, sasa saa ngapi jamani?
Yeah. Saa 10, imagine.
I know.
I know too. Kesho tunaenda leo, kumbe ni leo tayari.
Yeah, leo baadaye tunalala mchana.
Baadaye tunaenda kufanya maajabu huko. Niambie utaratibu utakuwa ni huu kwamba kama unavyosema Tinini nayo una mpango nayo mwingine. Itakuwa tunakeshea hivi na nini au ni hii tumeipa kwa sababu ni uswazi?
Tusimalize uhondo, kuna vitu vingi sana. Unajua uzuri nina team na watu wangu, tunakaa tunashauriana nyimbo hii tuifanyeni. Unajua hivi vyote huwezi, mtu anaweza kuona kama hii ni investment yote hii. Kwa sababu hapa leo Hujanizidi asiyejua ameijua, sio? Na ni nyimbo ambayo iko kwenye album na kila inavyozidi streams Hujanizidi inaongeza streams za album. So kila nyimbo ina mpango wake. Lengo ifike kwa walengwa. Kwa hiyo tunaangalia walengwa hawa wanafikiwa vipi. Kwa Hujanizidi kilichofanyika hapa leo na tunachoenda kukifanya baadaye ndo mambo yake. Wewe mwenyewe una agree.
Yeah.
So I think kila phase itakuja na mpango wake.
Oh, yeah. The idea ya kuja watu kupaka hina nyumbani kwako, wananunua vijora, sale. Hii idea ulikuwa una target kitu gani na kimefanikiwa kwa vile unavyoona?
Imefanikiwa sana. Kwanza sikutarajia kwanza outcome yake itakuwa kubwa kama hiyo. Watu tumewarudisha. Tumerudisha watu wengi sana nje.
Walikuwa wengi sana ndani.
Kwa sababu yani hii ni kuonesha jinsi gani tumefanikiwa. To be honest with you, idea ilikuwa ya kwangu mimi na nilivyoshirikisha timu yangu wakasema this is a good idea. Wakapigiwa simu Small Planet na washukuru sana, simu moja tu wakasema we want that. Na mimi kuto kuwaangusha nikasema niandae vitu vya kusaidia siku yao ifane, kwa sababu tuliwapa idea ya kupromote ndani ya siku 3, lakini so far hey, sare zimenunuliwa karibia sijui 2000 mpaka yani nawaza kesho pale itakuwaje. Yani kwa hiyo it was my idea, na hivi vyote ni shamra shamra tu za kupromote album yetu na kupromote Swahili fashion na kupromote mambo yetu, utaratibu wetu, culture yetu. Umeona watu jinsi walivyofurahi.
Yeah, wamependeza alafu.
Hata wewe mwenyewe umeenjoy, right?
Yeah, very.
So this is our culture, iko ndani ya album lakini pia iko ndani ya damu yetu. Kwa I felt like it's just right kufanya kitu kama hiki wakati kesho tunaamkia kwenye usiku wa Hujanizidi.
Lakini ni leo. Unajua nilichokuwa najiuliza kingine ni kwamba haya magauni, I mean vijora, ni Zuchu anayeuza au ni nani ambaye anapata kahela kale?
Faida. To be honest, mi sio muuza vijora. Ila hii niliweka kama, kwa sababu mimi biashara 10,000 itanipa nini? Hii niliweka kama connection ya mimi na fans wangu. Nilitaka kujua wangapi, pengine unajua kuna watu ambao hatuwagusi. Kila siku sisi tunafanya party za kuvaa vibukta na nini na nini. Lakini kuna upande hatuugusi kila siku.
Na ndo unawashabikia sana.
Kwa nikasema, watu wangu wa Uswahilini, wao shughuli zao ni kuvaa vijora, ndio utaratibu wetu, hauwezi kupingana nao. Kwa nini siwekee kitu ambacho anakipenda? Kwa hiyo hii haikuwa kwa sababu ya faida. Hii ni kwa sababu tu ya kuconnect na mashabiki zangu, na vimeuzwa vijora 2000. Ni timu yangu wenyewe walivitafuta wakasema tuviweke tu just for connection, kwa sababu kuna mtu mwingine kesho atasikia raha the fact kwamba tumevaa wote sare, you know?
Yeah.
So I wanted that. I wanted that.
Bora we unaona hivyo. Mi naona niwe na kijora ambacho kinanikumbusha cha Zuchu hiki.
Oh, thank you. Me, I just wanted to see somebody amevaa kitu sawa na mimi. I was like, you are my fan.
Anajiona we are the same level.
You are the same, yeah. So these are my supporters. So anything for their connect. Yani, unajua shows zinatufanya tunakutana na mashabiki zetu. Lakini vitu vidogo vidogo kama hivi, mtu kununua kitu ambacho kinafanania na wewe, inafurahisha.
Very good, yeah.
Yeah.
Album yako kuna baadhi ya nyimbo watu wanasema ametupa vijembe, sijui kamtupia nani, hii kamtupia nani. Hii inakupa tafsiri gani we kama mwenye album?
Mi naona tu kazi ya kisanaa hutafsirika vyovyote, to be honest. Ukisikiliza nyimbo nyingi unaweza ukasema, hii nyimbo ya maumivu mimi kama nimeimbiwa mimi, ndio inavyokuwa. Kazi ya kisanaa kila mtu huitafsiri vile anavyotoka.
Kivyake.
Kwa sababu nitakupa mfano mmoja, kwenye sherehe nimeimba ukinishika cha mwino ai kelele mpaka Kibiti. Kuna mtu mwingine anasema hapa Zuchu kamaanisha ukinishika Ikulu. Mimi kipindi naandika sikuwaza. Mimi niliweka cha mwino kwa sababu tu ya vina vya o.
Umba. Oh, okay.
Umenielewa? Kwa mtu akasema hapa Zuchu kamaanisha Chamwino Ikulu, na nikaja nikagundua kumbe Chamwino tuna Ikulu. So kazi ya kisanaa kila mtu ana haki ya kuitafsiri anavyotaka.
Dodoma hiyo.
Huwa siku zote inaleta contradiction, lakini mi ni mtu ambaye Nadhani toka zamani mnanijua, nimeimba nyumba ndogo, nimeimba mwambieni, maneno yanakuwa hayo hayo. Huyu kamlenga huyu, hata kama ukuwa huna wa kumlenga. Ndio maana waimba taarabu wao nyimbo zao huwa siku zote zinapiganisha.
Wakina mama.
Hakuna anayemlenga, ni kazi tu ya kisanaa na kufurahisha watu. Wanawake wengi wana relate na hivi, wanaume wana relate na hivi, jamii hii ina relate na hivi, ndio hivyo kwenye kusema tu shabiki huyu asikose ladha.
Oh yeah. Hivi unavoona, okay.
She's good though.
Unavoona Zuchu, muziki wako kama ikitokea leo umeingia kwenye ndoa na Diamond, unavoona muziki wako utakuwa sawa na huu?
Yeah, of course, kwa sababu mwanaume wangu ananisupport sana. Ananisupport sana. Na to be honest, mimi ni mtu ambaye nimelelewa kwenye mazingira ya kukuzwa kumheshimu mume kama ikitokea. Sio yeye tu, mume yote kama ikitokea akinioa yeye au mtu mwingine yote. Nimelelewa kwenye mazingira na dini inafundisha kumwe.
Inshallah atakuoa yeye.
You think so?
You guys are good together, I mean.
Oh, thank you. Ikitokea haya, lakini siku ikitokea nikaolewa na mtu yoyote, nimelelewa kwenye mazingira ya kumheshimu mwanaume. So I do believe kwenye say ya mwanamume wangu atakachosema kwa muda huo. Na mi wala si mtu wa kujali kitu akishakisema Mungu tukifuatishe, wewe hata useme nini mimi hakiwezi kuniingia akilini. Kwa hiyo inategemea na muda huo, kama itakuwa ni muda wa kuplan labda familia, then I'll take a space kuenjoy maisha yangu ya familia kidogo. Lakini ikiwa bado naona kama labda naruhusiwa au nina ruhusa ya kuendelea kufanya hiki, then nitafanya. Lakini wewe unapanga yako na Mwenyezi Mungu anapanga yake.
Sahi, sahi.
So tusubirie muda wa Mungu ndio utakuwa muda sahihi, na tutajua by the time kwamba nitafanya mziki huu, nitakuwa na nafasi hii ama la. So yeah.
Watu wanasema kwenye nafasi ambayo umekaa wewe kwamba ni mpenzi wa mtu ambaye unafanya naye kazi, pengine inaweza ikaja kuwa shida sana kwako kama ukiachana naye na kuendelea kufanya kazi hilo eneo. Ushawahi hata kuimagine siku moja kwamba ikitokea mimi nimeamua, tumeshindwa kurekebisha, tumeachana, kazi yako itakuwa ngumu kiasi gani?
Maisha yana both sides kama ilivyo biashara. Kuna upande wa faida na upande wa hasara. Hasara zipo, kusema za ukweli. Ukishachanganya kazi na mapenzi siku zote kunakuwa kuna complications.
Mapenzi na
Hapa yenyewe tunapata tabu sana when it comes to vitu vya ofisi kuvitofautisha na vitu vya mapenzi.
mapenzi.
Na niseme tu he is so matured because mimi this is my first experience to be honest. Sijai kudate na mtu maarufu. Sijai kudate na mtu wa hadhi yake, kaliba yake. Kwa hiyo amenifundisha vitu vingi ambavyo vimenisaidia kuona kwamba kwenye muziki kumbe tunahitaji hiki na kwenye mapenzi yetu tunahitaji hiki. Kwa hiyo I've learned kwa sababu yeye ameshapitia vitu vingi, ameshapitia makofi mengi. So siku zote kuna struggle. Ukishachanganya mapenzi na kazi siku zote kuna struggle. Siombei kuachana, lakini ikitokea kuachana I do believe I'll be strong enough to survive, na pia nina watu wengi sana wanaoni support ambao they are wise, watanishauri vizuri nisiende na emotions.
Ambao ni wise pia.
Kwa sababu kuna muda mtu unakaa unawaza, ah, mimi nikiachana na Diamond itabidi nifanye hivi, and my people are like, no, we are not gonna do that. We are gonna do this, we are gonna stick to the plan. And when you calm down it makes a lot of sense. Kwa siombei, lakini Mwenyezi Mungu atulinde, ila ikitokea sasa mmeachana, then by that time nahisi mimi na watu wangu waliokuwa karibu kama tulivyoweza kulihandle hili, maana mwanzo kipindi naanza nayo watu walisema utaweza, utakufa wewe. Unamtaka mwanaume anayetakiwa na kila mtu huyo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo kwangu, imeniongezea maadui wengi ambao sijawahi kuwajua, lakini pia imeniongezea mashabiki pia. Kwa kuna risks, kuna upande mzuri na upande mbaya, itabidi tu tudeal na vyote.
Oh yeah.
Ndo maturity. Huwezi kutaka kula kwenye sahani ya malkia alafu ushindwe kuubeba uzito wake.
I like that. Uzito wa sahani, yeah, nakuelewa. So, eh? La mwisho kabisa. Nitetee Zuchu. La mwisho.
Moja ya mwisho.
La mwisho. Thank you.
But you are very good.
Thank you so much.
He's very good, Rick Media. Mkimwacha huyu tunamuiba. You are very good.
Thank you. So, Zuchu, napenda unavyoyazungumzia mambo kwenye maisha. Yaani unazungumza kwa niaba ya wengi. Nipenda interview yako wakati unazungumza kwamba sisi sote tunachukiana, tunafanya nini, lakini kifo kitaturudisha pale pale, tutataka kuombeana dua.
Yeah.
Yaani hicho ndo kitachobaki. Ile ikatafsiriwa kama wewe na Juma hamko sawa na nini. Chochote ambacho unaweza kuclear up.
Juma ni ndugu yangu. Sio ndugu kwa damu, lakini ni ndugu kwa taasisi. Na watu wasijue Juma mimi ujue nimesoma naye shule moja.
We.
Wallahi, yali no.
Zanzibar.
Mimi ujue sekondari nimesoma da. Kwa nilisoma Bakili Muluzi kipindi mimi niko Koleta Primary. Juma alikuwa yuko sekondari su form 4.
I remember him.
Juma Lokole huyo huyo?
Juma Lokole, I remember him. So ni mtu ambaye nimemjua toka sijatoka. Unajua mbio za maisha sometimes zinatenganisha watu, lakini we give each other benefit of a doubt. Hatudumu milele, haina haja ya magomvi, especially vitu ambavyo mnagombania ni interview, yani vitu vidogo ukiviangalia siku mmoja wenu akija kuanguka unaona kama da, kwa nini nilinuna? Umeelewa eh? Kwa mimi nimemsamehe kwa vyovyote vile na yeye anisamehe kwa vyovyote. Binadamu, mtu mamako mzazi anakukera.
Sahihi.
Imagine mtu ambaye mmetoka familia tofauti tofauti. So he's my brother kwa taasisi and mimi sina kinyongo kwa kweli. Alhamdulillah nimemsafia nia, hata leo nikifa nizike, tuzikane inshallah.
Hiyo ni maturity yani. Hongera sana kwa hilo.
Thank you.
Lolote kwa mashabiki zako.
Jamani, washabiki wangu, watu wa Rick Media. Yani, my album is out. Our album is out. Hii ndo album Peace and Money.
Peace and money.
All we want is peace and money.
And money.
So naomba muishabikie sana, naomba muistream, muidownload. Ipo kwenye app zote, kwenye social, I mean kwenye zinaitwaje, digital platforms, digital media zote.
Digital platforms.
Naomba sana, hii ni albamu yangu ya kwanza, nimeitolea machozi na damu. Bila nyinyi jamani, mimi siwezi kula. Kwa hiyo naomba sana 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 muendelee kustream na kudownload na muenjoy, na kesho tukutane. Utakuja Small Planet?
Oh yeah. Lazima.
You have to.
Mimi nina kijora tayari.
You have to.
Yo.
Tukutane kesho.
Thank you so much, Zuchu.
Thank you so much.